Na mtazamaji, nipo katika banda la Anazak Secondary School, miongoni mwa shule ambazo zimefika hapa katika maonyesho ya Shule Excellence Fair 2025. Nipo na mkuu wa shule kutokea Anazak Secondary School. Mwalimu, kwanza nikupongeze sana kuwa mkuu wa shule wa Anazak Secondary School.
Nakushukuru sana. Kushukuru sana.
Kwa sasa naomba kwanza ujitambulishe kwa ufupi sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Henry Allan, mkuu wa shule ya sekondari ya Anazak.
Naomba uzungumze chochote kuhusiana na shule yenu ya Anazak.
Shule yetu kwanza niseme ni shule mpya, imeanza form 1 mwaka huu 2025. Tumepata idadi nzuri ya wanafunzi ambao wametuamini kuanza pamoja na sisi, na moja ya vitu vilivyochangia ni mazingira ya shule, mazingira mazuri, miundombinu iko vizuri, lakini pia ni aina ya walimu ambao tulianza nao kazi. Tulianza na walimu wazoefu ambao shule ni mpya lakini na walimu walio wazoefu. Kwa hivyo kwa namna hiyo inaweza ukasema nayo ni kati ya zile shule ambazo zina uzoefu mkubwa. Lengo letu ni kuwa moja ya shule kubwa Tanzania, mkoa wa Pwani ambao sasa ndio tupo. Kwa hivyo sisi tunajiita the upcoming giants of Tanzania.
Yeah, ni kitu kizuri. Karibia shule nyingi ambazo zimefika hapa katika maonyesho zimetoa Tanzania One. Sasa tukija kwenu kwa Anazak, vitu gani ambavyo mmefikiria kuvifanya ili na nyinyi mtoe watu wa Tanzania One na kuwa miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri sana kwenye masuala ya kitaaluma?
Asante sana. Nafikiri ni kweli na sisi tunajifunza sana kama shule iliyoanza kutoka kwenye shule hizi ambazo zimetoa Tanzania One kama ulivyosema. Lakini sisi kama Anazak tunajua tutakapofikia vidato vya mtihani, hiyo kwetu itakuwa ni kitu cha kawaida. Kitu cha tofauti tunachokitaka, tunataka kutoa Tanzania One ambaye sio tu Tanzania One wa alama za kwenye mtihani, ila ni Tanzania One kwenye maadili yake, ni Tanzania One kwenye anavyofikiri kuhusu taifa lake, na ni Tanzania One kwenye uwezo wake wa kutumia mazingira aliyopo kuweza kujinufaisha yeye na nchi kwa ujumla. Kwa hivyo tunajaribu kufikiri nje ya Tanzania One. Kwa kweli tumeona Tanzania One ambavyo wanaweza wakaitangaza shule, lakini tunatamani kutangaza shule nje ya alama za kwenye makaratasi. Alama za kwenye makaratasi ziwepo, lakini pia mtoto awe na ubora huo ambao unaonekana kwenye makaratasi.
Okay. Kitu kizuri, lakini pia miongoni mwa shule ambazo nimetembelea hapa, shule ambazo zimefika, shule ukiachana na taaluma, kuna vitu vingi ambavyo wanavifundisha ambazo ni skills za mtaani. Mfano, kuna mwanafunzi ambaye nimekutana naye ana uwezo wa kutengeneza perfume, wengine wana uwezo wa kuielezea engine ya gari na namna ambavyo inafanya kazi. Tukija shuleni kwenu, ukiachana na issue za kitaaluma, skills gani nyingine ambazo huwa mnazitoa kwa wanafunzi ambao wanasoma katika shule ya Anazak School?
Nashukuru sana kwa swali lako. Naweza kuwa katika namna mbili. Namna ya kwanza ni aina ya mtaala ambao shule inatumia. Shule yetu inatumia mtaala wa jumla ambao unafundisha masomo ya jumla, lakini kwa kulitambua hilo, sisi tuna zile shughuli za nje ya darasa tunaita extracurricular activities ambazo zimekuwa designed katika kuwa equip wanafunzi wetu kuweza kumudu mazingira ya nje ya darasa. Moja ya shughuli ambayo tunaifanya pale shuleni, tuna garden ambazo mboga za majani zinazopatikana kwenye hizo garden ndio zinazolisha wanafunzi na walimu na wafanyakazi wasio walimu pale shuleni. Kwa hivyo tayari tumeshawa equip wanafunzi wetu, wanaporudi nyumbani wanaweza kaanzisha garden ambayo ikapunguza bajeti ya familia, lakini pia ikawahakikishia wanafamilia kupata mlo wa ambao wanaufahamu kuliko kununua mboga mtaani wakanunua nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni kwenye upande wa shughuli za mikono, lakini jambo la pili ni shughuli za kimichezo. Tunatambua kwa mapema na kuendeleza vipaji vya michezo vya wanafunzi wetu, mpira wa miguu, mpira wa mikono, basketball pamoja na volleyball. Tuna mwalimu ambaye anakuja kutrain wale watoto kuhakikisha kwamba kama kuna kakipaji kidogo kameanza kuonekana, kakue kawe kakubwa, baadaye huyo mtoto aweze kutumia hicho kipaji kwenye maisha yake. Na awe Mbwana Samatta, awe Simon Msuva, awe pia Cristiano Ronaldo na kuendelea. Kwa hivyo awe na Clement Mzize vile vile.
Ni kitu kizuri. Sasa naomba useme chochote kwa Mzazi ambaye ameridhia mtoto wake ampeleke katika Anazak Secondary School, I mean secondary. Okay. Ameridhia kumpeleka katika Anazak Secondary School. Mnapatikana vipi sasa?
Nashukuru sana. Anazak Secondary School ni moja kati ya shule zilizo katika Anazak Schools, kwa maana ya tuna Anazak Pre and Primary School ambayo ipo Kimara Temboni jijini Dar es Salaam, alafu kuna Anazak Secondary School ambayo iko Kibaha mkoani Pwani. Unaweza kutupata kwenye website yetu ya www.anazakschools.co.tz, lakini pia unaweza ukafika shuleni Kimara Temboni au ukafika shuleni Kibaha maili 35 au ukatupigia simu katika namba ambazo uta display hapo na utakuwa umefika shuleni Anazak Secondary School.
Mwalimu, nikupongeze tu kwa muda wako.
Nashukuru.